Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kwanza tupate vidokezo. Wahadhiri wa vyuo vikuu waandamana hadi bungeni huku mgomo wao ukiingia siku ya tano. Naibu gavana wa kaunti ya Nyeri kuapishwa hapo kesho baada ya gavana Wahome Gakuru kuaga dunia hapo jana. Chaguzi ndogo za Garissa na Kitutu Chache za kamilika.
The people of our two nations will always be there. And two wrongs don't make a right. They don't.
Na utata kuhusu mifugo watishia mzozo baina ya Kenya na nchi jirani ya Tanzania. Tunaanza na sekta ya elimu ambapo wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wakiongozwa na viongozi wakuu wa chama cha UASI leo wameandamana katikati mwa jiji la Nairobi na kupaaza lalama zilizosababisha mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Katika maeneo hayo wahadhiri hao wameilaumu serikali kwa kupuuzilia mbali mahitaji yao ambayo yamewasukuma kusitisha elimu ya juu katika vyuo vikuu vya umma. Wahadhiri hao wakiwa wamebeba mabango walizunguka jijini kisha kupeana waraka kwa bunge la taifa kusisitizia matakwa hayo. Wameapa kuendelea na mgomo wao hadi kilio chao kishughulikiwe.
Ukifika huko tutajua hiyo nyingine kwenda mahali mnataka kwenda. Endeni nje. Tunaenda parliament. Basi kama hakuna kuenda beyond here. Kwa hivyo kama ni petition mnataka kupeleka the officials waende peke yao, hao wengine wabaki.
Police officers did not allow us, did not want us to come to parliament. We don't know what is happening in this country.
The closure of universities is one of the biggest disasters in this country. And that is the biggest clock jam in the calendar of education in this country. And therefore, the act by the police to obstruct citizens who are enjoying their constitutional right must be condemned. Dr. Matiang'i, wherever you are, come back and come and work. This is the biggest disaster. You cannot purport to be supervising KCSE exams when the graduates from the KCSE exams cannot proceed to the universities.
We will act as purveyors of your petition. It's addressed to the Speaker, and we will make sure that it is presented to the Speaker. I think the second thing to point out is that it is particularly regrettable what is happening in this country in terms of labor relations. The idea of negotiating collective bargaining agreement has become a very complicated matter, which it ought not to be.
Wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton wamesema kuwa hawatashiriki zoezi lolote la kuandaa mitihani hadi mzozo kuhusu utekelezwaji kamili wa mkataba wa maelewano utakapotatuliwa. Wamesisitiza kuwa wanafunzi wataathirika pakubwa iwapo serikali haitafanya hima kushughulikia malipo yao.
Shangilia and solidarity forever. Ino kweli ni haki yangu, siondoki, siondoki na siondoki mpaka nipate. Bila pesa itakuwa ngori. Alafu
We still earned what we continued earning from 2010. And given the inflation rates up to today, lecturers are suffering. So we are not interested in having these strikes every day. They should come on board. They should listen to us. Our VCs must listen to us.
Once the students are told that the Can either do the exams in December. If they don't do them in December, they can do them in April. Then it means that the lecturers will always continue setting resit exams. We are saying no to that. The cuts, nothing is going on. Nobody should be giving cuts. Nobody's giving cuts within the universities. So everything is at standstill.
Tukiachana na hayo, ni rasmi kwamba naibu gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ataapishwa kesho mchana. Mutahi anachukua hatamu ya uongozi baada ya kufariki kwa gavana wa kaunti hiyo Daktari Wahome Gakuru hapo jana katika ajali ya barabarani. Waziri wa mawasiliano kaunti hiyo Muthui Kariuki amethibitisha mipango hiyo.
Morning, we had a briefing. This is the second briefing for this afternoon, and with me is the County Secretary, Mr. Gashishio. I believe most of you know him. I am Muthui Kariuki. I've dealt with you for a long time. I am here with my colleague, also a CAC, Beth Karimi, and our Wakili Mogo and Wakili Kimani here. So we'll be taking questions as they come from you. But the reason why we called you this afternoon here is to let you know that, like you had asked this morning, that a date for the swearing in of the new governor, if we may say so, has been set. That will be tomorrow afternoon at the governor's yard or our courtyard here at the front. This has been confirmed with the judge. So please, let's get set for the swearing in tomorrow. It will be brief and precise, won't keep you for long. So that is the date you wanted to know, Carlo. It has been set, it has been agreed on, so that we can now proceed with the activities of the county. I know there was a question as to what the fate of the CECs, like me, my colleague here, and my other colleague, what our fate will be. Well, we are all going by the Constitution. Whatever becomes of us is the prerogative of the new governor after he is sworn in. But otherwise, the Constitution is clear, and like Mr. Mogo will be telling you, every T and I of the Constitution will be followed. That is what he has told me. So, ladies and gentlemen, unless
Marehemu Daktari Wahome Gakuru atazikwa katika eneo la Kirisho huko Nyeri. Kulingana na naibu gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga, kutakuwa pia na ibada ya wafu ambayo itafanyika hapa jijini Nairobi wiki ijayo.
This matter, we are going to have a national committee, coordination committee, that will be chaired by CS Mucheru and the Council of Governors, where I will also be occasionally attending. We will also be having the county committee, which I'll be chairing with together with Honorable Ngunjiri, Wambugu Ngunjiri, the MP for Nyeri Town.
Niongezeni hiyo fallback tafadhali.
We will also rope in the senator and the other elected leaders. That will be the county leadership, that is the MCAs and through their speaker, and also the members of parliament. The senator will work together, and of course this team behind me and everybody in this county, we are committed towards giving our late governor a very honorable burial. We will also have the third prong, which will be the family. I'm sure you are aware that he has a family. His family is in Nairobi, in Runda, and we also have the family at home in Kericho. There will be that coordination so that the three teams will work together towards ensuring that our brother has a very, very honorable burial. And we may not be able to give the exact date, though chances are high. We have a proposed date of 18th. That will be Saturday, which has been occasioned by him having a son who is sitting KCSE, and we had to look at the times when that young man would be free to come do what is necessary. We are also planning to have a requiem mass in Nairobi that may be held sometime next week, and I will confirm the date in due course.
Kamati inayoandaa mazishi aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Wahome Gakuru imesema huenda gavana huyo akazikwa Novemba tarehe 18. Wakizungumza baada ya mkutano maalum, mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok na waziri wa mawasiliano Joe Mucheru wamesema tarehe hiyo imependekezwa na familia. Aidha, serikali za kaunti na ile ya taifa ndizo zitakazogharamia mazishi na gharama zote za matanga ya mwenda zake Wahome Gakuru.
We came together to discuss about the pre-arrangements for the funeral and the funeral itself. We have been given a tentative date by the family of 18th of this month for the funeral. We have set up a national committee which I will be co-chairing with CS Mucheru, with several members, committee members, between 12 and 15. There will also be another committee at the county level, which will be co-chaired by Senator Maina and Deputy Governor Mutahi Kahiga. And there will also be a family committee that the family will communicate to us later who will be the members of that committee. All these three committees will be involved in discussing the arrangements for the funeral and how we can be able to give a proper send-off to our colleague. Both the Nyeri County government and the national government, and with the support of the Council of Governors, are going to be footing all the expenses in regard to the funeral arrangements that has been communicated. And tentative dates for and timing for church service will be announced in due course. There are still consultations with the family to finally agree on where the church service will be held in both in Nairobi and Nyeri, and that information is going to be communicated in due time.
One of the children is actually undergoing exams at this moment, so we can't push things too fast. And we're being sensitive to ensure that we manage for the family. We have lost someone that was very dear to us, very important for the Nyeri County. Many plans. He had many visions. I had talked to him about what we needed to do as a county, and part of that was extending to the whole country. The governor was a sitting governor, and therefore this will be a state funeral. And therefore this is why we are taking all the protocols and ensuring it is done correctly.
Tuvuke boda na Tanzania ambapo wanafunzi watano na wengine 18 wamejeruhiwa katika mlipuko wilayani Ngara mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Rajabu Hassan yuko Dar es Salaam. Rajabu, hujambo? Ni nini ambacho kilisababisha mlipuko huo?
Za Nairobi ni njema. Mlipuko umesababishwa na kitu ambacho kinasemekana kwamba ni bomu ambalo wanafunzi wa shule ya msingi walikuwa wakicheza nalo bila kujua kwamba litaleta madhara ambayo yametokea hii leo. Kwa hiyo katika kucheza na lile bomu ndicho ambacho kimetokea, bomu kulipuka na majeruhi zaidi ya wanafunzi zaidi ya watano na wengine zaidi ya 18 wameripotiwa kuumia kutokana na tukio hilo.
Ambao wamefariki ama waliojeruhiwa wako katika umri gani?
Kama inavyofahamika katika elimu ya shule ya msingi hapa nchini Tanzania, wanafunzi hawa watakuwa wapo katika umri usiozidi miaka chini ya 5, na pia hawawezi kuwa wana miaka zaidi ya
Na pia hawawezi kuwa wana miaka zaidi ya 18 ama 15. Kwa hiyo ni kati ya umri huo. Kwa hiyo ni watoto wadogo ambao wamejeruhiwa katika tukio hili huko Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Majeruhi wako katika hali gani? Wako katika hospitali zipi?
Kwa taarifa ambazo nimezipokea kutoka Kagera katika wilaya ya Ngara kaskazini magharibi mwa Tanzania ni kwamba majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali mjini humo ni kwamba ni mbaya na huenda pia idadi ya wale ambao watahesabika kwamba ni marehemu.
Na msamahani hapo, inaonekana tuna matatizo ya mawasiliano. Tunajaribu kumtafuta tena Rajabu ili aweze kutueleza hali ya majeruhi katika kisa hicho ambacho kimetokea katika mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo mlipuko wa kifaa kinachodhaniwa kuwa bomu kimesababisha vifo vya wanafunzi watano na wengine 18 kujeruhiwa.
Tukiachana na hayo, waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed amesema kuwa Kenya iko katika harakati ya mazungumzo na nchi jirani ya Tanzania kusuluhisha uhasama uliozuka kutokana na mifugo baina ya wakazi walio mpakani mwa nchi hizo mbili. Hii ni kufuatia taifa la Tanzania kunadi ng'ombe wa wachungaji nchini Kenya na kuteketeza vifaranga waliokuwa wakisafirishwa nchini humo. Waziri Amina pia amesema kuwa Kenya haitashiriki katika majadiliano yoyote kuhusiana na shinikizo za baadhi ya viongozi wa pwani kutaka kujitenga na ardhi ya Kenya.
Constitution is very, very clear. Kenya is a unitary state, and it shall remain a unitary state. I will not engage in any discussions on anything else. I'll just confirm to you what our constitution says. I think all of us love belonging to this country, right? And we are nationalists and we are patriots. And we'll continue to defend our unitary state. Yeah, because that's what our laws say, that's what our constitution says, and we are not going to go outside the remits of our laws. We then started the consultations on a way forward. Those consultations are ongoing, and while those conversations are ongoing, of course, you heard about the case of the chicken. And so now we have again started a new conversation. It's true that our colleague from the East African community, who was in Arusha for a meeting, sent a note of protest, and it was something that we agreed needed to be done to show our concern at what had taken place. It doesn't matter whether it is an act that is committed against us, will not change that. Like we say, governments come and go, but the people of our two nations will always be there. And two wrongs don't make a right. They don't. And I think that we need to learn to talk about issues.
Na turejelee ile taarifa ya tanzia kutoka taifa la Tanzania ambapo wanafunzi watano wamefariki na wengine 18 kujeruhiwa baada ya kifaa kinachodhaniwa kuwa bomu kulipuka. Tunaungana na mwanahabari wetu Rajabu Hassan ambaye yuko Dar es Salaam. Rajabu, ulikuwa unatueleza hali ya wanafunzi ambao wamejeruhiwa katika hospitali za Kagera.
Ni kweli vijana katika shule hiyo wameweza kuripotiwa kuwa wameumia, wengine wamefariki, na chanzo kikitajwa kuwa ni bomu ambalo mwanafunzi mmoja alikuwa akicheza nalo wakati alipokwenda shule. Hivyo ni bomu lililipuka wakati ambao wanafunzi walikuwa katika mkusanyiko, hivyo madhara yamekuwa makubwa zaidi.
Na serikali ya Tanzania imechukua hatua yoyote kujaribu kufahamu hiki kifaa kilitokea wapi?
Jeshi la polisi bado lipo katika uchunguzi wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kusema kwamba kifaa kimetoka wapi bado halijawekwa wazi hilo. Kaskazini magharibi mwa Tanzania ndiko ambako ilikuwa uwanja wa vita wakati ule wa vita kati ya Tanzania na nchi na dikteta Idi Amin Dada. Kwa hiyo inawezekana kifaa hiki cha mlipuko kilikuwepo pale ama kimeletwa na wakimbizi wanaotoka nchi jirani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa polisi bado hawajasema kwamba kifaa hiko kimetoka wapi, na tunangojea taarifa zaidi kutoka katika jeshi la polisi. Huenda wakasema kwamba chanzo cha kifaa hiko ni kipi.
Na familia za watoto hawa, kama umeweza kupata taarifa, ziko katika hali gani?
Familia zipo katika majonzi makubwa kwa sababu kama kumpoteza kijana ambaye ulitegemea kesho angeleta ugali nyumbani, leo anafariki katika mlipuko, ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hiyo familia zipo katika huzuni kuu mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Asante sana Rajabu Hassan kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo katika mkoa wa Kagera ambapo kifaa kinachodhaniwa kuwa bomu kililipuka wakati watoto walikuwa wanacheza nacho na kusababisha vifo vya wanafunzi watano na wengine 18 kujeruhiwa. Anasema wanangojea uchunguzi uweze kumalizwa na polisi wa taifa hilo, kisha atakuwa anatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Tukirejea humu nchini, kundi moja la wabunge kutoka maeneo ya Nyanza limeikashifu serikali kwa kile wanachokitaja kama kuwa kimya wakati ambapo wenyeji wa baadhi ya maeneo ya Nyanza wanadhulumiwa na walinda usalama kutoka nchi jirani ya Uganda. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi wamesema kwamba Kenya haijashughulikia wavuvi waliotiwa nguvuni na maafisa wa usalama kutoka nchi jirani ya Uganda. Hivi sasa wameitaka serikali na haswa Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet kuingilia kati suala hilo na kuhakikisha kuwa wavuvi hao wameachiliwa.
What we expect Inspector General, whom we put his office as an independent office in the Constitution, taking instruction from no one but himself, must come out clearly and defend the people of Kenya from unnecessary attacks, from frustrations that is ongoing. And we are not going to allow this to continue further, lest we are told where we belong. If
Were arrested by and detained, and even as we are speaking, are still arrested and detained by Ugandan police. And several of our islands have become territories of Uganda, one of which is in my constituency, Remba Island. Most people only know of Migingo Island, but our islands are consistently under attack from Ugandan forces. And I would therefore want to say categorically, as the Member of Parliament of Mbita, that we are putting the government on notice that if the government is unable to resolve issues relating to fishermen and their security and protection, we will immediately move into Article 1(2) mode, that we will deal, all our governors were elected, all our MPs were elected, all our MCAs were elected, and it is not a secret that there was no president elected in our area. And as we speak now, we are therefore under a direct mode, meaning we can take what we call in our language oporo and go to a public place and shout, please come to the market. We make decisions.
Watu wanne wameaga dunia kaunti ya Marsabit kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Watu wengine kadhaa wamepoteza makazi yao haswa sehemu za vijijini ambapo miundo misingi haiko imara kustahimili mafuriko yanayosababishwa na mvua hiyo. Shughuli za biashara pia zimetatizika huku athari ya magonjwa yanayotokana na mvua ikiwa juu. Usafiri haujasazwa pia huku barabara za kaunti zikiwa hazipitiki kutokana na mafuriko. Tukisalia na hali ilivyo katika kaunti ya Marsabit hivi sasa tunaungana na Andrew Adan kutoka kaunti hiyo ambaye ni mkazi wa eneo hilo. Adan, hujambo? Hebu tueleze ni idadi kubwa ya watu ambao wameathirika kutokana na usafiri.
All right. I am at Kalacha right now in Marsabit County, and the affected people are in Olom, just over the Chalbi Desert. They are past Chalbi Desert. The report we have is that 3 people right now are confirmed dead, and their bodies have been found, and they have been buried, and scores have been displaced, and they also decided they also got some help from the county government. They provided some food materials, and also the Red Cross Society of Kenya provided some non-food items like blankets and utensils and some stuff. So it's calm right now, and situation, people are still ferrying food. They are using the chopper to take the food over the Chalbi Desert because it's all over flooded and the roads and cannot be accessed.
Naam, Adan, kama unanipata ningependa kama unaweza kunijibu kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kunieleza kama wasafiri sasa wana njia zozote nyingine za kusafiri ama bado wanangojea mafuriko ama yale maji yaweze kupungua ndio waweze kusafiri.
Naam, maji ni mengi na barabara zimeharibiwa so kwa sasa hayapitiki kwa sababu maji ni mengi na maji haya basi hiyo njia sasa haiwezi pitika kwa muda takriban sasa mwaka moja hivi hakuwezi pitika kwa sababu Chalbi ni mahali kubwa sana na maji yamejaa kila mahali.
Naam, asante sana Andrew Adan, mkazi wa kaunti ya Marsabit, akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo haswa kutatizwa kwa usafiri kutokana na mafuriko katika eneo hilo. Kwengine, kwa wafanyabiashara watatu katika barabara za Sori na Nyatike kaunti ya Migori wamefanya maandamano kulalamikia hali mbaya ya barabara ambazo wanasema zimelemaza shughuli zao. Vijana hao wamelaumu serikali za kaunti na ile ya kitaifa kwa kuwatenga na kuwaacha wapambane na masaibu ya barabara duni. Wakiongozwa na Jared Oketch, wafanyabiashara hao wametishia kuhususia kulipa kodi kwa serikali hizo mbili hadi wakati matakwa yao yatakapotimizwa.
Sonko kosonga. Sonko vyokonywa. Gona tu. Sonko tusaidie. Na hii barabara imeshatusumbua kila siku, kila mwaka. Na sasa hivi hatutaki gavana, tunataka Sonko. Sonko ndiye alitusaidia juzi. Hatutaki mambo kama haya. Ona vile tuko hivi. Nyatike ni Kenya, sio Tanzania. Nyatike ni Kenya.
Lakini sisi kama wafanyikazi wa barabara ya Sori hatuna barabara. Ukienda kwa barabara ya Uriri hadi huko imetengenezwa, Kianja imetengenezwa, Miuru imetengenezwa, Giribe imetengenezwa. Tunataka tujue ya kwamba sisi tunakimbia kwa barabara ya nchi gani, constituency gani, kwa county gani.
Kuanzia leo kwa watu wangu natoa amri, hakuna mtu atalipa tax kwa kuanzia Sori mpaka Migori. Tutafanya kazi bila kulipa tax na mpaka hii barabara itengenezwe vizuri.
Richard Omoima Onyonka amekihifadhi kiti cha eneo bunge la Kitutu Chache Kusini baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi ulioandaliwa hapo jana. Onyonka ameshinda kiti hicho kwa kupata kura 10,122 kupitia chama cha Ford Kenya, huku akifuatwa na Anthony Kibagendi wa chama cha Jubilee aliyepata kura 5,074. Samuel Omwanda wa ODM na Andrew Maubi wa chama cha Wiper walishika nafasi za 3 na 4 kwa kura zisizozidi 5,000 kila mmoja. Hata hivyo, uchaguzi huo ulishuhudia changamoto haswa idadi finyu ya wapiga kura.
Ukiangalia eneo wakilishi la Kitutu Chache Kusini, hawa ndugu zangu ambao tulikuwa tunabishana nao walijaribu sana, hawakuwa jamaa ambao wamedhoofika ama jamaa ambao hawakujua kitu wanafanya. They were worthy opponents. I want to thank Mheshimiwa Omwando, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Maubi, all of them. I think it was good. Lakini sasa kwangu wameona, na ningependa wajue kuwa nilikuwa nataka nione watanisukuma kiasi gani.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, usiondoke.